Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu.
Mbona nimechafuka leo?
Angalia, angalia wenyewe.
Unajua mama na nini? Sasa hivi mwiba hauoni sichechemei sana. Tope limekuwa kubwa, limekuwa kama kiatu. Kwa maumivu ya
Hapa kuna utelezi. Hapa usipite.
Pita kule.
Nimefanya kazi yako tena na hatari nyingi. Nifanye mapenzi yako kwenye maadui wengi. Timize kusudi lako ni kwa mateso mengi.
Auongei baba.
Kwenda sasa.
Nalo ni neno umeshaongea.
Wewe shuti dada na ndo shuti.
Ngoja niongee basi. Tuko katika safari huku ni Jilambo, wilaya ya Karatu, mkoa wa Arusha. Tumekuwa na baraka na ya watu wa Mungu na kanisa la Mungu. Mtu wa Mungu Timothy ambaye moyo wake ni sadaka sana kwa Mungu.
Usipite.
Na sisi tunachokijua ni kwamba Yesu alienda mahali, Mungu alienda mahali alipo mtu mwenye roho yake au roho anayoitafuta. Huwa mara nyingi nasemaga kwamba Yesu kuja duniani kulikuwa mbali sana kuliko sisi umbali wote tunaweza tukawa tunaenda kutafuta kusudi la Mungu. Kwa hiyo huku ni Mburu, ni Karatu Jilambo.
Naam.
Tumekuja na gari, lakini kwa sababu ya mvua barabara haipitiki, tunatembea kwa mguu kwenda kufika mahali ambapo gari inaweza ikatembea. Baada ya kuona mvua, vijana waliitoa gari mapema kabla ya mvua, akaipeleka Karatu mjini, na sasa tumeona hii barabara yote haiwezi kupitika kilomita 8. Wenyeji wametuambia basi gari ipite barabara ya Mburu ambako tunaweza tukatembea, kama ni kufika pale kabisa kwa Buriani ni kilomita 3.
Nipitege kwenye nyasi.
Lakini kwa sababu na wenyeji wanasema kuna mahali gari itasogea, shaka tukifika hapo tutakujulisha. Hii ni safari ambayo ni ya kuweka historia ama kumshawishi Mungu aone ni kwa kiasi gani tunampenda, kwamba tuko tayari kufika popote ambapo Mungu utapenda tufike. Paulo anasema nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa na kudhiriwa. Wakati mwingine inakuwa raha sana na vyepesi sana kutembea kama maeneo kama haya, kwa sababu tumefundishwa kushiba na kuona njaa. Paulo mwisho anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mwisho wa siku tunasema tunaweza tukampendeza Mungu katika hali zote. Tutaweza kumpendeza Mungu katika hali zote. Na hilo ni jambo ambalo mimi daima nimekuwa nikimwambia Mungu, popote utakapotaka nipite, ili uonyeshe unapendezwa na mimi, nitapita hapo. Nitapita hapo. Na ndio maana kutembea hapa nina raha nyingi tu sana. Na bado nikitoka hapa Kuna mahali niko na search kwenye GPS kutoka Arusha kwenda Simanjiro, nikakuta ni kilomita 320 rough road. Bado moyo wangu unaniambia kule ninakokwenda hakuna kundi kubwa la watu, kuna vijana wawili tu walishajikanaga ni sadaka ya Mungu, na siendi kufanya mkutano mkubwa kwamba lazima watu wawe pamoja nao. Nasema popote ilipo roho ya Mungu, alipo mtu mwenye roho yake, nifike hapo. Na ni safari ambayo nimeshaifanya kwa mizunguko ya hapa na pale, na bado taifanya katika hali ambayo kibinadamu kabisa ilikuwa nijihurumie mimi na mke wangu hapa kwa changamoto kadha wa kadha ambazo Mungu ameruhusu kwenye maisha yetu. Lakini Mungu tunaweza tukampendeza zaidi ikiwa wakati wa changamoto yoyote bado kuna jambo tutakuwa tunataka tulifanye. Mungu analotaka tulifanye tutalifanya. Najua hiyo ni njia rahisi ya kuvuta neema ya Mungu na pendo la Mungu. Basi imeshaongea hivi, ndio tunaiaga Jilambo huku kwa mtumishi wa Bwana Timothy Karatu ambaye amefanya safari nyingi sana kuja Mbeya kuhemea roho iliyo ndani ya Mbarikiwa na roho ya Mungu ambayo kama vile Elisha alihemea roho ya Elia kawa karibu naye, kadhalika Timothy amejua roho aliyo nayo Mbarikiwa inaweza ikawa mwanzo wa roho iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu kuwa kwa wingi ndani yake na kutenda.
Amina.
Jamani, hii ni safari ya mzee.
Naam.
Umefunga na kibwebwe, leta nikushuti.
Hii ni safari ya mzee.
Unaendelea mbele zaidi. Sasa hivi ndio tunakuja kutokea maeneo hayo. Hapo ofisi ya kijiji ina uwezo wa kuendelea.
Ukiangalia hapo mambo yanavyokwenda.
Kuna sehemu korofi tu kidogo, ngoja tuvuke.
Muangalie mzee pale viatu alivyokunja soksi.
Halafu tukuambie njoo hapa mbele.
Kwa hiyo si safari ndio tumeianza. Huku mvua ikinyesha hata gari halipiti. Huyu bonge ndo amevua na nani kabisa, anajichoma na miiba.
Tumefika hapo kwenye mita.
Mama umeingia ndani.
Endelea kusoma
Hey.
kuna maana yake kuna michanga fulani imepita.
Sasa uombe usimame tukutoe. Kwa hiyo ni changamoto kali kweli huku tunakopita. Hata gari kupita ni shida.
Uniketishe enzini,